Asante. Amani ya Bwana ya Mungu wetu iweze kuwa pamoja na nyinyi wote. Kwa majina ninaitwa Pasco Mboje, ndio majina ya kwangu. Mimi ni Mkristo na ni Mwadventista wa Sabato. Sasa hata nimefurahi kwa kuweza kuwaona shehe wetu ameweza kufika hapa. Mimi si kwamba nina swali, ni kati ya ambao tulikuwa tukifanya midahalo kadhaa na ndugu yangu Shante hapa, lakini leo akanikaribisha akasema kwamba watakuja mashehe wengine. Ni vile hata hivyo information ikawa imechelewa kwangu, kwa amenipatia leo na ratiba zilikuwa ni nyingi. Sasa nikapenda ya kwamba niweze tu kufika nione hali ilivyo, alafu ikiwezekana pamoja na ndugu zangu hapa tukaweza kupanga ni lini tukaweza kuweka vizuri, ili siku hiyo kama tukiweka na Wakristo wakaweza kuwepo kama vile ambavyo Waislamu umeweza kufika, basi tuweze kuitafuta njia ya Mwenyezi Mungu ya ukweli ukweli vizuri, tukiwa pamoja, tukifungua pia na vitabu, kwa sababu vitabu naamini vitakuwepo. Basi hicho ndicho ambacho mimi nimeweza kufika kuweza kuona hali. Sasa nimeweza kushangaa hata na Waislamu napo ni wachache kidogo. Naamini tukiweka vizuri basi wataweza kuja wengi na Wakristo wenda wakaalikwa vizuri ili tuweze kuweka mambo vizuri zaidi. Ila ni hilo tu lilikuwa la kwangu na kujitambulisha ili tuweze kujuana na kufahamiana vizuri. Asante.
Sawa.
Naam, asante sana.
Kabla wewe dunia unaniangalia tu, sio fundi mitambo. Kabla hiyo cha maiki ifanyike. Naam. Allahu Akbar. Naam. Kabla umetusalimia vizuri na sisi tunashukuru sana.
Sawa iko vizuri. Lakini unashika hivi shida yako hiyo.
Tunashukuru kwa kutusalimia. Mungu akubariki sana kwa salamu yako. Lakini sasa na wewe umesema inawezekana hata kesho, kesho kutwa tukawepo, lakini si unajua kama uhakika wa maisha haupo, au wewe una uhakika kwamba kesho utakuwepo? Sogeza tu maiki mdomoni.
Hapana, hapana.
Hauna uhakika. Unajua kama Biblia inasema linalowezekana leo lisingoje kesho.
Kabisa.
Vizuri sana. Lakini pia unajua kama Biblia inataka umhubirie mtu neno la Mungu wakati wote.
Kabisa kabisa.
Vizuri sana. Unaonaje ukanipiga neno kidogo la Mungu katika muda huu na saa hii?
Itapendeza bado.
Itapendeza sana eh?
Bado itapendeza. Kwa dakika chache mradi mambo yakakaa vizuri, bado inakaa vizuri tu.
Asante sana. Asante sana. Kumpiga mtu neno dakika chache ni jambo bora sana, kwa sababu hatuna uhakika kama kesho yetu itakuwepo. Umesema wewe ni Mwadventisti wa Sabato. Hivi hili kanisa lilianzishwa wapi? Nataka kufahamu.
Aha. Sasa kwa sababu nimesema sijaja mimi na vitabu, nafikiri sasa nyinyi mtakuwa mlikuja navyo sasa, si ndio?
Sisi tunavyo, kama utatutolea kwenye maandiko, tutasoma tu maandiko kwamba hili kanisa la Adventisti wa Sabato limeanzishwa wapi.
Basi sawa, nimpatie tu.
Nataka nijifunze nijue lilianzishwa wapi na nani alikuwa mwanzilishi wake kanisa linaloitwa Adventisti wa Sabato.
Haya, asante. Sasa ninaomba kama mnazo basi itakuwa ni vyema niweze kusoma hapo.
Some ngapi ngapi Biblia tunayo katika soft copy, kwa maana tutasoma ndani ya simu na kadhalika.
Okay, basi sawa. Basi nisomee kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake wa 2.
Mbili ngapi? Haya, Mwanzo 2:2. Haya.
Naam. Basi nasema Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Safi.
Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba.
Safi.
Akaitakasa.
Sawa.
Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyeumba na kuifanya.
Asante. Kwa hivi kwa hiyo tukisikia kwamba kuna Waadventista wa Sabato, hayo ni maneno mawili ambayo Adventista maana yake wanaamini katika ujio wa Yesu mara ya pili. Alafu Sabato ndio hiyo imeanzishwa tokea kipindi cha Mungu baada ya kuumba siku sita, basi ya saba akapumzika. Ndio chanzo cha Sabato, Adventista wa Sabato.
Sawa, umezungumza vizuri sana. Nilitaka kujua mimi, umetuambia Wasabato ni wale wanaoamini ujio wa Yesu kwa mara ya Ya pili.
pili.
Jambo zuri sana.
Sawa.
Nilichotaka mimi kujua sasa, aliyeanzisha hili kanisa, sasa hili ni kanisa la Wasabato, aliyelianzisha ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kuamini ni kitu kingine na kuanzisha ni kitu kingine. Kuanzisha kanisa, akalita hili kanisa ni la Waadventisti wa Sabato, alianzisha Yesu au nani aliyeanzisha?
Sawa. Sasa unabidi sasa uanze kuanza kuelewa kwanza maana kabisa ya kanisa ni nini. Lakini swala kubwa ambalo unatakiwa uelewe ni kwamba hakuna mwingine yeyote aliyeanzisha kanisa tofauti na, kwa sababu kanisa limekuwepo tokea kitambo. Tuko sawa sawa? Wakati gani? Tokea hata wakati wa Musa kanisa limekuwepo.
Kanisa limekuwepo.
Au
kwa hiyo Musa ndo alianzisha kanisa la Wasabato.
Musa akiwepo. Sasa usikilize vizuri. Ni kwamba Musa akiwepo, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa amri 10.
Sawa.
Akipewa amri 10, amri ya 4 ilikuwa inasema waweze kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa.
Sina wasiwasi.
Tuko sawa sawa?
Sina wasiwasi.
Kwa hiyo sasa kwa kuishika hiyo Sabato, sawa? Kwa kushika hiyo Sabato wataitwaje? Wataitwaje wakishika Sabato?
Wayahudi walikuwa wanaishika Sabato au hawakuishika?
Walishika vizuri.
Waliitwa Sabato.
Sasa walikuwa wa Sabato kwa sababu walishika Sabato.
Yoyote nasema Wayahudi walikuwa wa Sabato.
Sasa iko hivi.
Angoja kidogo.
Iko hivi.
Taratibu.
Iko hivi.
Taratibu. Umeniambia kwamba kwa sababu ukishika Sabato unapata kuitwa Msabato kwa sababu umeshika Sabato. Wayahudi umeniambia kwamba walishika nini?
Sabato.
Kuna aya yoyote Wayahudi waliitwa wa Sabato kwa sababu wameishika Sabato?
Hiyo kusema wa Sabato, hiyo kusema wa Sabato, hiyo haipo.
Kama haipo, aliyeanzisha wewe kuita sasa wa Sabato alikuwa nani?
Aha. Sasa iko hivi kwenye historia, kwa sababu hii ni historia sasa. Kwa sababu katika Ukristo ndio maana unakuja kuona kwamba kuna hata Musa mwenyewe licha ya kuwa yeye alishika Sabato na yeye hakuitwa, hakuna sehemu imeandikwa yeye ni Myahudi. Sijui umeona? Sasa baadaye, baada ya kuwa historia imeendelea, kwa sababu baada ya historia kuwa imeendelea na Ukristo kuwa umeingiliwa, ndio mpaka sasa hivi tunakuja kuona kwamba kuna madhehebu mengi. Sasa wale waliobaki na Sabato na wengine wakaiacha hiyo Sabato, ndio chanzo cha kusema hawa ni wa Sabato, hawa ni wa wapi, hawa ni wa wapi.
Kwa hiyo waliita wenyewe wa Sabato.
Wameitwa Na watu wengine.
na nani?
Kama kwa mfano mimi, sikiza sasa, mfano
kuja hapa, mimi sijakuita Msabato. Wewe mwenyewe ndio umejiita nani?
Mimi nimejiita Mwadventista wa Sabato.
Wewe umejiita mwenyewe Kwa hiyo hakuna haya.
kabisa. Kwa nini? Niulize sasa kwa nini?
Kwa nini ni hoja nyingine? Cha kwanza hoja yangu nataka kujua umeitwa, umejiita. Lakini wewe umesema umejiita Sawa.
mwenyewe.
Mwanzilishi sasa wa kuanza kujiita sisi ni wa Sabato. Sawa? Ndio nimekuuliza swali. Alikuwa nani?
Kianzilishi kabisa Nimekuonyesha ya kwamba ni imetokea tokea mwanzo.
Yaani umesema kidogo, tunaelewana vizuri.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Wewe umesema hivi, siku ya saba Mungu alifanya kazi siku zote, akaumba akamaliza.
Sawa.
Siku ya saba Mungu akafanya nini?
Akapumzika kabisa.
Akapumzika, akastarehe. Yaani kwa mujibu wa Biblia Mungu huwa anastarehe.
Sawa
Sawa, kama wanavyostarehe watu.
kabisa.
Sawa? Ehe. Sasa huyo Mungu akastarehe, akufanya kazi. Akaona leo ni siku yangu ya kustarehe. Sawa. Kwa hiyo ile siku ya kustarehe ndio inaitwa siku ya Sabato, siku ya saba, si ndio maana yake?
Kabisa.
Lakini ukaniambia kwamba Wayahudi waliishika nini?
Sabato.
Lakini hawakuitwa nani?
Hawakuitwa Wasabato.
Na nyinyi mmeishika nini?
Sabato.
Lakini mnaitwa kina nani?
Wasabato.
Sasa swali nikakuuliza sasa. Swali nikakuuliza sasa. Aliyekuiteni nyie sasa, sawa, Wasabato, yule wa kwanza kabisa alianza kusema sasa sisi ni Wasabato, kina nani? Kwani unapata ugumu gani kunifahamisha? Na mimi nikijiunga niwe najua kumbe wa kwanza alianza kujiita Wasabato ni fulani.
Ni kwa sababu Sawa. Sasa iko hivi rafiki. Unaona kwa mfano mimi hapa naishika Sabato. Si ndio?
Ndio.
Wewe unaishika?
Mimi naishika.
Unaishika? Ni
Nimepumzika hapa unaponiona.
Umepumzika. Sasa iko hivi. Hebu angalia kitu kimoja hivi. Angalia kitu kimoja.
Umeniambia Sabato ni kustarehe na kupumzika.
Angalia sasa. Angalia hivi hivi mara moja, sawa? Iko hivi. Hebu rafiki ambaye umetusomea hii aya,
Unasikiliza?
nisikilize vizuri.
Aya
Sasa hebu kwanza nisomee kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8, nisome vizuri tuone maana yangu halisi, sawa?
sawa. Sawa.
Sasa subiri isomwe sasa.
Sawa. Na mimi nikuombe kitu kimoja. Tunakusomea aya vizuri tu, lakini kitu muhimu ambacho unatakiwa kujua, usiwe muoga. Kwa nini nataka nikwambie?
Sina uoga wote.
Swali langu sijakupinga kuhusiana na Sabato.
Sasa ndio nataka sasa isomwe sasa afu niendelee.
Aya isome.
Naam.
Haya, soma.
Ikumbuke siku ya saba, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Haya.
Siku sita fanya kazi,
Nimesema 8.
ndio hiyo nane.
8 tu, usiende 9.
Ikumbuke siku ya saba, ndio hiyo nane. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Asante. Sasa andiko imesema ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hiyo kumbe kuna siku ya Sabato, si Sabato kupumzika kama wewe sasa hivi umepumzika. Kwa hiyo mimi kwa sababu amri imesema niweze kuishika siku ya Sabato, unasikia eh?
Hii aya inasema ikumbuke siku ya
Ni ya Sabato uitakase.
ufanye nini? Ngoja kwanza uikumbuke, alafu uitakase. Unaikumbukaje? Unaitakasa vipi?
Sasa hizo ni maswali. Sasa swali lako kwanza lilikuwa ni kwamba kwa nini nimejiita?
Sikuuliza hivyo. Kwa nini najua? Ila nimesema nani aloanzisha kujiita kwamba sisi ni, kwa nini umeshanijibu? Ni kwa sababu Mungu alisema fanya kazi siku sita, siku ya saba fanya nini? Pumzika, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Nipumzike. Mungu wangu.
Sina shaka na hilo. Ila nikataka kujua sasa yule alioanza kusema sisi ni wa Sabato akaanzisha hiyo nani?
Ndio sasa ndio maana nikakuonyesha nikakwambia hivi, mimi hapa sasa hivi hapa nimesema mimi ni Mwadventista wa Sabato.
Umesema wewe.
Nimesema si wakati najitambulisha eh?
Sawa sawa.
Sasa ndio swali kutokana na vile umeniuliza, nataka sasa nikujibu kwa nini mimi nimesema hivyo. Kwa nini mimi nimesema hivyo, si kusubiri wewe unisemee. Si ndio hiyo tafsiri?
Wewe umeshaniambia kwa nini. Kwa nini umesema kwa sababu Mungu amefanya kazi siku sita, ya saba akapumzika, na ukatoa aya hapa Kutoka 28 kwamba siku ya saba ifanye nini? Itakaswe. Sawa. Mimi nilichokuuliza wewe, aliyeanzisha Sabato nani? Yaani alosema sisi sasa ni kanisa la Wasabato. Sawa, akaweka na utaratibu na nini na nini na nani?
Aha. Sawa. Sasa iko hivi. Hapo katika kanisa na mwendelezo hapo kuna historia na kuna vitabu vinavyoelezea hiyo.
Sasa kuna watu kadhaa, mfano mmoja wapo akiwepo Ellen White.
Aha.
Umeelewa?
Unaona sasa unaenda vizuri.
Huyo ni mmoja wapo.
Ndio hilo nilikuwa nataka tu niambie tu. Ellen G. White, Marekani huyu.
Huyo ni mmoja wapo, walikuwa wako wengine.
Ndio, Marekani huyo.
Yeye.
Mwaka 1948. Mwaka 1948. Si ndio? Si ndio? 1948. Kwa mwaka 1947 hakukuwa na watu wanajiita wa Sabato. Sawa eh?
Ila Sabato ilikuwepo.
Sabato siku. Sabato si maana yake Jumamosi tu.
Ilikuwepo.
Jumamosi ilikuwepo toka dunia inaumbwa.
Na hiyo ni agizo. Sasa
Hata kabla Musa hajaja, Jumamosi iko.
Iko na ilikuwa iko kama Sabato. Sasa na ilikuwa ni agizo la Mungu watu washike hiyo Sabato mpaka leo.
kabisa Mpaka leo aya hiyo sijaiona. Sasa mpaka leo ndio unipewe hiyo aya.
Ina mwisho.
Mimi
ina mwisho wake.
Ina mwisho.
Na mwisho umeanza lini?
Labda tuiangalie Biblia katika kitabu cha Waibrania ituambie, je, ina mwisho ama haina mwisho?
Na haya.
Tunamalizia baba. Subiri tuokoe nafsi kwanza kidogo, dakika moja tuingie kwenye dua.
Aya, soma au nikupe mic moja.
Shika tu.
Na.
Ngoja tuone.
Inasema 4:6. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Mungu anasema watu walipoiasi Sabato, kianzia 4 utaona hapo. Watu walipoiasi Sabato, watu wakashindwa kuingia kwa ile Sabato, Mungu aweka tena siku fulani. Sasa swali sasa. Hapa Mungu anatuambia aweka tena siku fulani baada ya watu kuiasi Sabato. Na kuuliza wewe kama Mkristo unaipata Biblia hii siku fulani wewe unaijua?
Naipata.
Ni siku gani?
Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza kwanza. Bado hatujamalizana na wewe kwenye upande wa swali yangu. Sasa ukiniuliza mimi tena, mimi nimemaliza nikakujibu. Wewe inabidi sasa unijibu. Sawa eh? Mimi nimekuuliza na ujibu hapo kwamba ilikuwa ni amri, umekubali. Ilikuwa ni amri tokea hicho kitambo cha Musa na kuendelea. Sasa imeanza lini kuachwa kuwa siku ya amri?
Nimekwambia hivi, kwa mujibu wa kitabu cha Waibrania sura Ibrania, sawa, imeanza lini kuachwa? Imeanza kuachwa kwa mujibu wa Waibrania. Waibrania inatuambia kwamba Mungu baada ya watu kuiasi Sabato aweka tena siku fulani. Kwa hiyo toka pale aliposema sasa, kwa kuwa mmeiasi aweka tena nyingine, sio mimi tena. Kwa hiyo kuanzia hapo Mungu akaanza. Siku gani itakuonesha kama wewe hujui? Utamke tu sijui, alafu mimi nikwambie siku gani.
Sasa tatizo ujibu. Wewe sema jibu hiyo haya, najua hata vile unataka kuitumia. Jibu kwanza kwamba imeanza lini. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe kitu moja rafiki. Sasa tatizo lako hujibu swali.
Shafi kidogo akusalimie. Sheikh Shafi, hebu endelea naye kidogo, msalimie na wewe kidogo. Msalimie.
Na nimefurahi kusikia unanisalimia. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Wewe ni Mkristo Tena ni Msabato.
kabisa.
Unasali siku gani?
Siku ya Sabato, Jumamosi.
Kwa nini unasali Sabato peke yake?
Si peke yake. Mimi ile kitu siku zozote tu kwa mujibu wa kitabu kinaitwa kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Ukiona namna gani asomee hiyo andiko hivi inavyosema. Soma tu.
Anajua. Imempasa.
Siku zote,
Kwa siku zote tunasali.
Sio Sabato tu.
Sio Sabato tu.
Kwa hiyo sio Sabato.
Kusema msabato, sikiza tu. Kusema msabato haimaanishi unasali Sabato tu. Mfano, nisikilize sasa. Mfano, mimi ni Mtanzania. Nikienda Kenya sitaitwa Mtanzania? Ndio hivyo. Kwa hiyo sitaacha kuitwa Mtanzania kwa sababu niko Kenya. Kwa hiyo
28 Kutoka inasema itakase siku ya Kwa hiyo inayopaswa kutakaswa ni siku ya Na wewe ndio maana ukawa
Sabato. Sabato. Sawa.
Ndio maana ukawa msabato. Lakini Yesu anasema imepasa kumuomba Mungu siku wakati Biblia inasema tutakase siku ya Sasa wewe kati ya Yesu siku zote na Sabato unaitakasa ipi?
zote, Sabato. Haya, sawa. Sasa iko hivi. Andiko, sikiza tu vizuri, hamna shida. Andiko ile inasema hivi, itakase siku ya Sabato. Hiyo si ndio ilivyoandikwa?
Sawa.
Hiyo ndio imeandikwa katika kitabu cha Kutoka. Sasa hiyo anayosema Yesu, anasema imewapasa kuomba siku zote pasipo kukata tamaa. Sasa andiko hilo inasema itakase, hii inasema omba. Unaona kuna vitu viwili tofauti. Kutakasa ni nini? Kuifanya kuwa takatifu.
Na ambayo siku ya kufanya nini?
Ya kupumzika, hiyo siku ya Sabato.
Sio ya kufanya nini?
Kutofanya kazi nyingine yoyote kwa mujibu wa andiko.
Sawa, 5:14 Yohana, mpe somo.
Soma.
Leta maiki hiyo
Nzima.
Ndio.
Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Ndio. Endelea.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu niliyemfanya kuwa mzima, aliyemfanya kuwa mzima.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwadhimisha Yesu, wakamwadhimisha Yesu.
Ndio.
Ngoja kidogo, maandishi mafupi haya. Wakamwadhimisha Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Rafiki yangu, chukua na hiyo hapo. Chukua na hiyo. Endelea funua hapo hapo. Usifunike hapo. Mpe na hiyo. Yesu anatenda miujiza siku ya nini?
Ya Sabato.
Wakati Biblia inasema Sabato ni siku ya kufanyeje?
Ya kuitakasa na kutofanya kazi.
Kwa nini Yesu alifanya kazi siku ya Sabato?
Haya, asante. Sasa naomba sasa nijibu, si umesoma ni hiyo andiko umesoma? Basi naomba niweze kusoma vizuri sasa tena vizuri. Sawa? Kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba Yesu huyu huyu ambaye tunasema alifanya kazi hiyo siku ya Sabato, hiyo kazi inayosemekana alifanya. Tuko sawa sawa? Lazima tuulize kwanza maana yake ni nini alichokuwa akikifanya. Maana yake ni nini? Kwa sababu kile ambacho kilikuwepo wakati wa Wayahudi, wakati Yesu yupo hapo, walikuwa wakitafuta yeye waweze kumtafutia sababu ya kuweza kumuua. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka muweze kunielewa, hebu nisomee kitabu cha Luka step ya kwanza.
Unaruka ujue.
Naomba sikiliza kwanza, asome hicho kitabu na urudi kwako. Si umesoma hiyo andiko?
Jibu swali langu hivi. Mimi kuna swali sana dogo. Siku ya Sabato ni siku ya kufanyaje?
Ya kupumzika, kuitakasa na kupumzika.
Haitakiwi kufanya nini?
Kutofanya kazi.
Yesu amemponyesha kipofu siku ya nini?
Siku ya Sabato.
Ambayo haitakiwi kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kwa hiyo Yesu anafanya kazi siku ya nini?
Ni kazi gani sasa amefanya?
Endelea. Mpe tena swali.
Haya, asoma tu.
Chukua pale, chukua pale. Endelea. Mpe na hiyo, mpe na hiyo, mpe na hiyo.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi.
Ndio.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari ya Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwadhimisha Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, mimi ninatenda kazi.
Mpe maiki. Yesu anasema Mungu anatenda kazi mpaka
hata sasa.
Kwa hiyo siku gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Mungu hatakiwi kufanya nini?
Sasa ngoja tuisome andiko. Sikiza, sikiliza, sinasoma. Sikiliza sasa. Sikiliza basi. Haya, soma. Soma, sikiza Shafii. Sasa subiri Shafii. Sikiza sasa.
Ngoja amalize.
Kwanza aya iishe, alafu usipate kazi. Wewe umetuambia Mungu alipumzika kufanya kazi, wakati Biblia Yesu anasema Mungu anafanya kazi mpaka sasa. Tunamalizia kina mama, tunaingia kwenye dua. Anatenda kazi hata sasa.
Yesu anasema Baba anatenda kazi mpaka sasa, Na Yesu vile vile natenda kazi.
nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa nini?
Kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake.
Wayahudi wanasema walitaka kumuua kwa sababu Sabato tu. Ukisikia hakuivunja Sabato tu, kwa maana Yesu alivunja nini?
Sikiza sasa. Shafii, sikiza. Sikiza Shafii.
Basi ndugu yangu.
Sikiliza Bakuni. Sikiza basi, sikiza. Sikiza. Sasa tatizo iko hivi. Hata unapoenda kwenye mahakama huwa kuna uhuru wa kuongea kwa yule. Tuko sawa sawa. Sasa hivi nataka kuingia kukimbilia kupiga dua, alafu bado haujanipa mimi uhuru wa kwamba nieleze kwa nini andiko ikataa. Umeelewa sasa? Ndio maana tukasema kwamba kutokana na kwamba hata maandalizi hayako vizuri, kama nyinyi mnahitaji bado tuweze kuzibia hizo hoja, mnipe muda nijibie hiyo hoja, na kama hamna basi upatikane muda niizibie hiyo hoja wakati nitapata muda. Sikuulizwa. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Yaani sasa hivi watoto ungekuwa umejibu hiyo. Yesu kasema hivi, amefanya kazi siku ya Sabato kwa sababu baba yake anafanya kazi siku ya Huyo baba yake anafanya kazi siku ya Sabato ni nani?
Sabato. Mungu.
Kwa hiyo Mungu siku ya Sabato anafanya nini?
Kazi.
Na wewe siku ya Sabato unatakiwa ufanye nini?
Ipi? Sikiza.
Sawa.
Sikiliza sasa.
Kwa hiyo kuna kazi ambazo Mungu ameruhusu kufanya kazi, sawa? Na kuna zingine amekataza, sawa?
Sasa ngoja sasa. Sasa sikiza sasa. Hapo sema sikiza. Haya, nipatie kitabu cha Isaya sasa. Kitabu cha Isaya. Hapo ndio tutoe kwamba ni kipi kifanywe, kipi kisifanywe. Hiyo ndio inatoa maana hiyo. Soma andiko sasa.
Isaya ngapi? Asome haraka haraka.
58:13.
Haya, tunakusomea hiyo 58:13 tuingie kwenye dua.
Haya, soma hiyo angalau hata ikisoma hiyo at least itakuwa imetusaidia.
Haya, Isaya 1:13.
Isaya 58:13.
Nipe mic hiyo asome. Ngoja nikimalizie nani chama.
58 ngapi? Wewe yani chapi ovyo kweli. Yani kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Si ndio hiyo eh? Haya jamani, nasoma andiko lake kijana kwanza. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Inatosha? Niendelee? Nimalize. Haya, ukiita maiki yako ni hiyo inasumbua, hiyo inasumbua hiyo. Hiyo wewe yako hii hapa. Yaani ukitaka tu niambie nipe nakupatia. Narudia tena eh. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu, na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Inatosha eh?
Hiyo mujibu wa hiyo andiko, Yesu anasema yeye anafanya kazi. Ni kwa mujibu wa hiyo. Sasa Hiyo ndio tatizo yako sasa. Kwa mujibu wa hiyo andiko, Yesu anaposema sasa anafanya kazi hata sasa, ni kazi ipi kwa mujibu wa hiyo andiko? Sawa eh? Kwa sababu Yesu alikuwa mtoto wa seremala, tuko sawa sawa? Na hakuna andiko inatuonesha Yesu ameenda kufanya kazi ya useremala, lakini kwa mujibu wa Luka 6 Yesu anatoka anaingia hekaluni. So anaingia katika sinagogi, na katika sinagogi huko anakutana na huyo ambaye akakutana na mtu aliyepooza na akamponya humo. Tuko sawa sawa? Sasa anapokuja kumponya humo ndani, ndio kwa mujibu wa hiyo andiko ya Isaya anasema usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Unaelewa eh? Ndio maana Yesu katika mwenendo wake wote na katika maisha yake yote hakuna aya inayokuja kutuonesha tena yupo kwenye useremala akifanya kazi na useremala na baba yake, bali kazi inayoonekana kama hawa watu wanamzushia ili wapate kumuua ni katika kuponya tena siku ya Sabato, na ameponya akiwa katika sinagogi. Sasa ni swali ambalo nitawarejea kama unasema kwamba hiyo itamshia hoja, wewe leo kwa nini uende tena Ijumaa na usiende tena hiyo hiyo siku ambayo yeye ameenda na ukaponya hiyo siku ya Sabato? Si uoni kama bado mnaanzisha vitu tofauti?
Hivi Mungu akiruhusu kufanya kitu, ukiacha kufanya unapata dhambi upate?
Unapata.
Yaani Mungu ameruhusu ushike Sabato, ukaacha kushika Sabato, unapata dhambi upate?
Unapata.
Unapata. Akikataza Mungu kitu, alafu wewe ukaendelea, unapata dhambi upate?
Unapata.
Isaya 1:13. Haya, soma sasa. Tunataka tuingie kwenye dua. Isikize vizuri.
Ila angalizo tu sasa mzee.
Subiri, hamna angalizo, subiri asome.
Soma, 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 soma.
Haya, soma. Wewe majibu ulishatoa.
Inasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Msilete tena matoleo ya nini?
Ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu.
Mungu anasema uvumba ni chukizo kwake.
Mwezi mpya,
mwezi mpya ni chukizo kwake, Na Sabato, mpe maiki.
na Sabato.
Kwa hiyo Sabato inamchukiza nani?
Sasa sikiliza sasa. Sikiliza, sikiliza.
Mpe kitu kwa maiki.
Allah.
Yaani hawa, sikiliza, hawa wote unaona walikuwa na kuvumilia wewe. Nilikuuliza akikataza Mungu kitu unapata dhambi, Unapata.
ukajibu.
Rudia hiyo haya, rudia mara ya mwisho. Rudia mara ya mwisho.
Narudia mara ya mwisho.
Sikiliza mara ya mwisho.
Bwana sikiza andiko bwana. Usije ukasema usikii. Msilete tena matoleo ya ubatili.
Mungu anasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mungu anasema kitu cha kwanza, uvumba ninamchukiza.
Mwezi mpya,
mwezi mpya unamchukiza.
Na Sabato.
Mpe maiki. Mungu anachukizwa na nini?
Sikiliza, sikiliza mzee. Sikiliza. Sikilizeni. Hapo imeandikwa Sabato. Alafu kitu cha kwanza inabidi tuelewe. Tusikilize basi. Hapo imeandikwa Sabato. Imeandikwa Sabato. Imeandikwa aje?
Hebu mpe tena maiki. Mpe mwana maiki. Rudia tena.
Bwana.
Wewe rudia, unatakiwa ujibu ilivyoandikwa.
Alafu maelezo yako baadaye.
Sikiliza, hebu subiri.
Haya.
Subiri Moro. Kwanza unajibu, alafu utapewa dakika 2 za maelezo. Haya.
Haya, narudia tena.